Hatimaye mahakama huko nchini Marekani imemwamuru producer na tajiri mkubwa Dr. Dre kumpatia kiasi cha dola 300,000 kwa mwezi kama sehemu ya pesa za kujikimu aliyekuwa mke wake Nicole Young aliyefungua shtaka la kuachana kwa mwezi Juni mwaka jana baada ya kudumu kwenye ndoa kama mume na mke kwa miaka 25. The Blast wametoa taarifa na kusema kuwa mahakama siku ya jana Jumatano ilitoa oda kwa Dre atakuwa anatoa kiasi cha pesa dola 300,000 kwenda kwa Nicole na kuwa pesa hiyo atakuwa akitoa kila mwanzo mwa mwezi huku akitakiwa kuanza majukumu hayo mwezi Agasti. Dola 300,000 kwa pesa za Kitanzania ni sawa na milioni 695, huku kama atafanya malipo hayo kwa mwaka mzima basi ni sawa na dola milioni 3.5 kwa mwaka, ambayo kwa Tanzania ni sawa na bilioni 81.9. Malipo haya Dr. Dre atatakiwa kuyafanya hadi pale Nicole atakapojihusisha na mwanaume mwingine kwenye mahusiano ya ndoa, yani kuolewa, ama akifariki basi huenda akasitisha malipo hayo. Wawili hawa wamekuwa kwenye majadiliano juu ya kuachana kwao na masuala ya mali, na kumbuka walifunga ndoa mwaka 1996 na kufanikiwa kupata watoto wawili, na kisha mwaka 2020 mwezi Juni ndipo walipopelekana mahakamani kwa ajili ya masuala ya talaka baada ya kutofautiana. Na pia mwezi Septemba mwaka huo Nicole aliomba mahakama kuwa mahakama ikamtaka Dr. Dre anatoa dola 150,000 kwa ajili ya ulinzi na masuala mengine ya mwanamama huyo. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.